Michongo TV. Habari za wakati huu mtazamaji wa Michongo TV. Asubuhi ya leo Juni 8, 2019 tumepokea taarifa kutoka katika mawasiliano ya Rais IKULU, na taarifa hiyo inahusu uteuzi na utenguzi, na wengi wanasema taarifa hii inahusiana kabisa na matokeo ya kikao cha jana cha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alichokifanya pale IKULU pamoja na wafanyabiashara kutoka katika wilaya zote hapa nchini. Taarifa hiyo inaanza kwa kusema kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais IKULU. Hapo kuna mawasiliano, lakini pia inasema taarifa kwa vyombo vya habari. Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 8 Juni 2019 amemteua Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa kuwa waziri wa viwanda na biashara. Mheshimiwa Bashungwa anachukua nafasi ya Mheshimiwa Joseph George Kakunda ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Bashungwa alikuwa naibu waziri wa kilimo. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Edwin Mhede kuwa kamishina mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Bwana Mhede anachukua nafasi ya Bwana Charles Edward Kichere ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mhede alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Uteuzi wa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara utafanywa baadaye. Kufuatia uteuzi huo, aliyekuwa kamishna mkuu wa TRA Bwana Charles Edward Kichere ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Njombe. Bwana Kichere anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Bwana Eric Shitindi ambaye amestaafu. Hapo chini kuna sahihi ya Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais IKULU, Dar es Salaam, Juni 8, 2019. Na hiyo ndo taarifa ambayo imetufikia na kusambaa katika vyombo mbalimbali vya habari katika siku leo. Wengi wamempongeza Rais Magufuli kwa uamuzi huu na kusema kuwa yawezekana sasa Wizara ya Viwanda ikafanya kazi yake vizuri. Yote kwa sote tunategemea maendeleo mema na mafanikio katika serikali hii ya awamu ya 5 katika kutuongoza kufikia uchumi wa kati na uchumi wa viwanda 2025. Mungu mbariki Rais Magufuli, Mungu ibariki Tanzania. Hii ni